Age is not necessary, but we just want to see, to know bio yako kidogo.
I want you Nataka mjue miaka yangu. What's wrong with that?
Ah, no, it's not necessary. It's not, unataka tujue, it's fine. Ukisikia wengine huwa wako free kushare.
Ah, okay.
So kwetu sisi tunakuuliza vitu ambavyo tunatarajia kwamba vikienda kwenye jamii kuna mtu atajifunza kutoka kwako. Nadhani toka umezaliwa mpaka umefika hapa, kwa namna moja ama nyingine, kuna namna ambavyo umeinspire wadogo zako na watu ambao wako kwenye cycle yako. So we want to know you generally, tuongelee maisha yetu, tuongelee maisha ya ujana, tuongelee challenges za ujana, tuongelee how do we go out of that situation, nje ya hizi challenges zetu. So karibu sana, mimi naitwa Pius Joseph wa Jitambue Forum kama kawaida. Mtazamaji wa Jitambue Forum, unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia social network zetu, kwa mfano Instagram tuko tunafahamika kama Jitambue Forums. Tuko Twitter, tuko YouTube. Lakini pia muda sio mrefu tutakuwa kwenye Boomplay pamoja na Audiomack tupo, lakini pia tuko na Spotify, tunafanya mpango wa kuregister, so muda sio mrefu mtakuwa mnapata vipindi hivi, kila mtu kwa platform ambayo ni nyepesi kwake. Nikukumbushe kwamba kama unatizama video kupitia YouTube, basi jambo moja ambalo ni muhimu ambalo unaweza ukafanya likatusaidia kama vijana ambao tunapambana ni kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ili tuendelee kufundishana zaidi, lakini pia na kushare. Glory, karibu.
Asante.
Tuambie kidogo wewe ni nani?
Mimi ni Glory Olomi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Tumaini, nasomea shahada ya habari na mawasiliano kwa umma, mwaka wa pili, na hii ni mara yangu ya pili kusoma chuo.
Okay. Ni mara yako ya pili.
Yes, ni mara yangu ya pili kusoma.
How?
Mara ya kwanza nilianza kusoma UDOM, nilikuwa nasoma Human Resources, ikanishinda, nikaachana nayo.
Yeah. Ulikuwa umefika mwaka ngapi?
Nilikuwa mwaka wa pili. Kwa hiyo nimefika mwaka wa pili nika drop out, alafu nikakaa nyumbani mwaka mzima, alafu ndo nika apply tena chuo nikaanza kusoma Tumaini mwaka 2019.
Okay.
Ndio.
Kwa nini unasema chuo kilikushinda by then human resource? Were you willing to study? Ulikuwa uko tayari kusoma au ulienda chuo wakati ambao haukuwa tayari kimaisha?
Sikuwa tayari. Unajua katika hizi jamii zetu za Kitanzania wanasemaga wanafunzi wengi wa chuo wanasoma degree za wazazi wao. Kwa hiyo nafikiri hata kwangu ilikuwa ni hivyo. Sikuwa nataka kusoma human resources mwanzoni, lakini nilikuwa convinced na watu akasoma human resources iko vile, iko hivi, ni nzuri, ukimaliza utapata ajira, ni kitu ambacho kitakuja kuwa na soko sana baadaye kwa sababu sasa hivi hakijulikani. Na mimi nikaona kwa sababu human resources haina hesabu, kwa nini nisiende? Mimi sio mpenzi wa hesabu. Kwa hiyo nikaenda UDOM. Nimeenda UDOM, nimesoma mwaka wa kwanza ule alikuwa una shida sana. Mwaka wa pili kulikuwa kuna accounts kwa sababu UDOM ile ni Bachelor of Commerce in Human Resources Management. Kwa hiyo ile commerce pale accounts zipo nyingi, alafu mimi na account makabati siwezi, hesabu siziwezi, alafu pia sikutaka kuweka juhudi kuvifahamu hivyo vitu. Nikapata matokeo ya mwaka wa pili yametoka, nina supplementary 7 za account kama zote na masomo mengine ambayo niliyazembea kwa kiasi fulani kwa sababu nilikuwa zaidi naishi huko nje kuliko ninavyoishi shuleni. Yaani ikitokea event sehemu nimeenda, sijui mkoa gani nimeenda, nimeenda, yaani unakuta kama kuna test naenda. Kwa sababu nilikuwa sijali kuhusiana na ile degree ambayo nilikuwa naisomea. Kwa hiyo nilivyoona matokeo nilikuwa nashuka kwenye daladala hapo Mwenge, naenda field. Na field yenyewe nilikuwa nafanya kwenye microfinance. Microfinance jamani, kule ni hesabu, ni makabati, lugha yao ni credit na debit, sijui nilikuwa sielewi. Yaani nilikuwa hata nashindwa kupumua.
Kwa kila ambacho ulikuwa ukipendi ndo unapaswa ukifanyia field.
Field. Yaani nilikuwa kwanza nikifika, mimi ni mtu ambaye napenda kuchangamka changamka, kuongea na watu, kucheka nini. Lakini nilikuwa nikifika kwenye hiyo sehemu nakuwa mdogo kama mpanzi. Yaani nikiitwa Glory, sauti hata haitoki. Pengine hata watazamaji hapa hawajisikia sauti. Kwa hata nilivyokuwa field sauti ilikuwa haitoki hiyo. Yaani nilikuwa naona kama vile kuna kitu, yani kuna kitu naminywa sana. Kwa matokeo yalivyotoka, afu nikawaza na field ninayofanya, nikasema okay, I am so not ready to keep doing this, na drop out chuo. Kwa nikafika field ofisini siku hiyo nikamwambia naenda kuongea na mtu, nikawa nataka kwenda kuongea na mjomba wangu anipe ushauri. Nikaenda ofisini kwake nikamkosa. Kwa hiyo nikafanya maamuzi on my own. Nikarudi ofisini huko field nikamwambia nimeacha field. Kwa nini nimeacha chuo? Nikaanza kuhubiriwa hapo, mahubiri yalikuwa mengi, lakini ilikuwa ni maamuzi ambayo tayari nilikuwa nimeyafanya na nilikuwa siko tayari kuyarudia hata angekuja nani. Kwa hiyo ikawa hivyo. Ilikuwa kipindi kigumu sana sana sana, lakini mimi nilikuwa najua kitu ambacho nakikataa. Kwa hiyo niliweza kuvumilia yale mawe ambayo nilikuwa napigwa mpaka afu pia nikakataa kwa sababu wengi walikuwa wanashauri kwamba okay, kama umeacha kule basi Niliacha chuo mwezi wa 8, wakaniambia nifanye application niende chuo kingine mwezi huo huo nianze tena upya. Nikasema hapana, lazima nikae nyumbani mwaka mzima ili nijue nataka kwenda kusoma nini. Sasa hivi nikianza kuapply, nita apply kwa sababu ya pressure. Mimi sitaki kufanya kitu kwa sababu ya pressure. Kwa hiyo nikakaa nyumbani ule mwaka mzima nikajitafakari, nataka kusoma nini, kwa nini nataka kusoma kile kitu, najiona wapi baada ya kusoma kile kitu, nikajitafakari kweli kweli. Mpaka mwisho wa siku nikaja na conclusion kwamba nitaenda kusoma mass communication. Na sasa hivi nasoma mass communication. Yaani nikikaa darasani kuna saa nasema Mungu napenda, yani napenda kuwepo hapa. It's such a great experience. Kwa hiyo that's my story kwenye elimu.
Okay. Overall zile kozi zilizokuwepo ambazo zilikuwa ni nyepesi nyepesi ambazo nadhani ulikuwa unaziona, kwa nini you came to mass communication? Kwa sababu naamini ulikuwa unakaa unaangalia courses, pengine unaletewa suggestion tofauti tofauti na wazazi wako. Why specific moyoni mwako ile unafanya maamuzi? Kwa sababu ile nyingine ulienda kwa kushauriwa na watu. This one was yours.
Yes. Yes.
Nini kilikuwa kina kuinspire mpaka unajua kwamba maybe mass communication is my part?
Okay. Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye nikitaka kufanya kitu na ninakitaka kweli. Yaani hata mtu mwingine aniambie nini, I don't look back. Yaani siangalii nyuma. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kozi hizi hapa nilisema sitamsikiliza mtu yeyote. Even if it means nitakufa au nitafukuzwa nyumbani ama anything kitatokea. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimeamua na moyo wangu. Kwa hiyo nikaangalia kwanza mimi napenda kufanya nini, nina vipaji gani na nikifanya nini yani nakuwa free zaidi. Nikapata course tatu. Nikapata hii mass communication, nikapata film and television na psychology. Psychology hapo nilikuwa naitakaga kuanzia mwanzo kule, ndo wakani disappoint kwamba psychology Tanzania haipo na nini, ndo nikaendaga human resources. Kwa hiyo nikawaza film and television ni kitu ambacho napenda kuigiza, napenda kufanya drama drama, lakini sio sana, napenda as a hobby. Kwa hiyo nikaona hii nikaiweka pembeni. Alafu pia nikaangalia psychology, napenda kuwashauri watu, napenda tukae chini tuongee na watu, tulie, tufanye hichi, counseling, yani vitu kama vile. Lakini yenyewe pia nikaona hii mapenzi yangu hayajazidi sana kama kwenye mass communication, kuwa mbele ya kamera, kuzungumza mbele ya kamera, kupresent habari mbele ya kamera, kuzunguka huku nje, kuongea na watu mbalimbali, kuwahoji kuhusu vitu wanavyovipitia, alafu kuvipresent kwa watu. Mimi naweza nikawa nafahamu kitu, lakini ninavyoongea hivi mbele ya kamera nawafikia hata watu ambao physically nisingeweza kukutana nao.
Okay.
Kwa hiyo nikaona mass communication ni kitu changu. Alafu pia mimi napenda kuandika. Yaani napenda sana kuandika, napenda kuandika. Naandika kuhusu motivational, naandika habari mbalimbali. Hata mwalimu anaweza akawa darasani kitu kimenijia kichwani naandika nyuma ya daftari. Nakumbuka hichi kitu nilikuwa nacho kuanzia hata nilipokuwa O level. Mwalimu anafundisha, mimi nyuma ya daftari nimeanza kuandika mambo yangu ya motivational, nimeandika article na hivyo. Kwa hiyo nikaona mass communication ni kitu ambacho kinanifaa. Tafikia watu wengi zaidi, lakini pia watu wengi wataweza kunifikia.
Okay.
Yeah.
Wakati unafanya maamuzi, I hope your parents were not okay with it, so hawakufurahia, either jamaa ama ndugu ama rafiki, lakini nadhani kwenye jamii yako kuna watu ambao hawakufurahia. Sasa hivi baada ya kuwa wanaona maendeleo yako kwenye hii part, wana perception gani kuhusu maamuzi uliyofanya?
Kusema ukweli wanafurahia. Kwa sababu sisi, mimi kwanza namshukuru Mungu, sisi yani tunaishi kama ukoo sana sana. Kwa hiyo kikitokea kitu mnaweza mkashirikishana familia, lakini ukoo pia na wenyewe unajua. Kwa hiyo safari yangu kuanzia nilivyoacha chuo, nilivyokaa nyumbani, nilivyo tena apply chuo kingine, yani kitu ambacho ukoo mzima ulikuwa unakifahamu. Alafu na wanaona progress ya namna ninavyofanya. Nimeingia tu chuoni mwaka 2019 mwezi wa 12 kukawa kuna Welcome Fest year, afu kuna tuzo zinashindanishwa. Nikashindania tuzo moja ya public speaking na nikashinda. Na huku kwenye uandishi, ninavyofanya field, nafanya radio programs, unatuma kwenye group, unaandika, unatuma, wanaona byline zako kwenye magazeti. Yani kwa kweli wanafurahia. Yani wanafurahia, wanaona kama nimesimamia kitu ambacho nakitaka na ninaweza kukifanya kile kitu ambacho nimekisimamia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wote.
Okay. Okay. Umesema tunzo, kuna mambo mawili umeyataja. Umetu flashback kwenye ulivyokuwa unasoma O level. Hiyo nitakuja kuuliza swali lake, lakini kuna kitu umeongelea cha tuzo ulioshinda hapa katikati ya public speaking. Ndo ilikuwaje hii? Hii inafanyikaje? Yaani mtu anaweza akawa anajiuliza what's public speaking na nini tuzo zinafanyikaje, zinakuwaje kwa Tanzania? Of course nadhani ilikuwa ni mara ya kwanza inafanyika. Yaani ndo ilikuwa shindano lilikuwaje? Unaweza ukalizungumzia kidogo kuhusu hilo shindano?
Yeah, shindano lilikuwa kwa ngazi ya chuo, sio pia ngazi ya nchi, mkoa, wilaya au mtaa, ilikuwa ni ngazi ya chuo. Welcome First Year ni party ambayo inaandaliwa kwa ajili ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza ambao wanakuwa wamejiunga na chuo fulani. Kwa hiyo hiyo sherehe ilivyoandaliwa, ndani yake kukawa kuna tuzo zinashindaniwa na wanafunzi, kwamba wewe ni mwanamuziki, kuna shindo fulani, kuna tuzo fulani iko hapa kwa ajili ya wanamuziki. Kwa hiyo shindania, waambie watu unafanya nini, waoneshe watu umewahi kufanya nini. Kwa hiyo katika huo mchakato mzima nikashindania kwa ngazi ya chuo changu.
Kwa mtu ambaye ana kwa ngazi ya chuo yako, kwa mtu ambaye anaweza kudeliver mbele ya kadamnasi, mtu ambaye anaweza kutoa message fulani mbele ya kadamnasi.
Yes. Ehe. Yes. Na pia nilikuwa na ukilinganisha na wenzangu, nilikuwa na advantage kwamba mimi tayari nilikuwa nimeshasoma UDOM, nilikuwa nimeshaenda sehemu mbalimbali, nimeshaongea na watu mbalimbali, nimeshapata exposure. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kuonesha watu hichi ni kitu ambacho mimi nakifanya, alafu nakifanya kwa namna hii, kaonesha video, kaonesha namna unafanya darasani, mimi ni mwakilishi wa darasa, namna ambavyo unaongea. Kwa hiyo haikuwa ngumu watu kuelewa kitu ambacho nakifanya, ndio maana pia nikapata ile tuzo.
Ni value gani hiyo tuzo imekuongezea kwenye maisha yako?
Imeniongezea value kubwa sana, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine mtu anakuangalia kwa jicho la wasiwasi kwamba huyu dada anajielewa kweli au anajiweza, lakini akiona unafanya uzungumzaji mbele za watu ama unenaji mbele za watu, public speaking, alafu ni motivational, unawa inspire watu wafanye kitu fulani, unatoa story yako mwenyewe, watu wanasikiliza, wanaelewa, wanabadilika tabia, wanabadilika mawazo, wanabadilika na mtazamo. Imeongeza value kubwa sana ambayo iliniletea kwanza mahusiano mazuri na watu wengi, lakini ikaniweka karibu na watu ambao wanafanya kitu kama cha kwangu, sana sana watoto wa kike.
Okay. Okay.
Yes.
One of the thing ambayo inaonekana kama challenge kwenye public speaking, majority wanashindwa kuingia kwa sababu wanaamini kwamba kuiconvert public speaking kwenda kwenye business ni ngumu, na sasa hivi tunajua kwamba ili maisha ya mtu yaweze kubadilika, of course we need capital. Kwa mtizamo wako, unavyoiangalia hiyo market na ule ushindi ulioupata, unahisi public speaking ina nafasi gani kwenye kubadilisha maisha ya mtu and how can you make it into business?
Public speaking ina umuhimu sana. Although sasa hivi watu wengi sana wana kama vile wanawamock public speakers. Yaani nasema public, especially motivational speakers. Sijui nilianza na mwizi mmoja, sasa hivi namiliki kituo cha polisi. Ile kitu ina effect, afu ina effect mbaya kwa sababu ni kama vile inawa devalue motivational speakers. Lakini tukumbuke kwamba kwa wale wa Kristo, Mungu alivyokuwa anaumba dunia, aliumba kwa maneno. Kiwe kitu fulani kikawa, kiwe kitu fulani kikawa, kiwe kitu fulani kikawa. Kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia ni maneno. Kitu ambacho tunasikiliza kwa mapadri, tunakisikiliza kwa walimu, yani mtu yoyote yule, maneno. Yani unajua ukiongea mtu anapata kukufahamu. Kile kitu ambacho unaongea, unachokitoa kina impact sana kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo binadamu tu, binadamu kama wa kawaida, tunahitaji watu ambao wanaweza wakazungumza na sisi. Yaani wanaweza wakazungumza wakaingia mioyoni mwetu, wakatukumbusha kwamba sisi ni wakina nani. Kwa sababu tunajua sisi ni wakina nani, lakini tunahitaji watu watukumbushe sisi ni wakina nani. Tuko hapa duniani kufanya nini? Hicho kitu tunakifanyeje na tunapata manufaa gani katika hicho kitu? Ndio maana kuna umuhimu sana mkubwa wa public speakers. Mkubwa sana. Kumbuka hata sisi hauwezi ukamchagua rais bila kusikia sera zake, na anazitoa kwa maneno. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo wewe unaweza ukaondoka, yani ukamkimbia public speaker, especially motivational speaker. There is no way. We need people to speak to us. Tunahitaji watu wazungumze na sisi, watukumbushe kwamba Glory, unaweza kufanya kitu fulani. Mbona fulani kafanya, kaweza. Mbona kitu fulani zamani ulifanya, umeweza. Yule ni mtu anakukumbusha. Anakwambia kwamba Glory, wewe una uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko hata unavyojizania. Ukimsikia mtu anakwambia hivyo, wewe mwenyewe unasema ah, kumbe nina uwezo. Unapata ule ujasiri fulani wa kusimama na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo public speakers tunahitaji sana sana pia kwa motivational speakers. Mimi binafsi napenda motivational speakers ambao wanaongelea maisha yao sana sana. Sana, yani mimi ndo nilivyo. Kuna wako wa aina nyingi, ila mimi napenda wale ambao wanatoa life experiences zao, alafu unatoa motivation kutoka kwa kile ambacho wamekiongea. Kwa mfano, kuna motivational speaker mmoja wa huko nje anaitwa Lisa Nichols. Yeye anapendaga sana kutoa story yake alivyokuwa hana hela. Alikuwa ni motivational speaker lakini alikuwa hana hela, mume wake anamtesa, amepigwa, ameishi kwenye ndoa ambayo haina furaha. Yaani changamoto za maisha zilikuwa nyingi. Lakini siku moja tu akaamua kubadilisha maisha yake. Mtoto wake alikuwa amebeba mtoto wake, alafu mtoto wake ako na taulo tu moja. Akamwambia, alikuwa anaitwa Jeloni. Akamwambia Jeloni, "Mommy will never be this poor or broken again."
Kutoka hapo yule mama akabadilika, akaanza kubadilisha kabisa mfumo wake wa maisha in general. Kwa hiyo ukimsikia yeye anaongea vile, na wewe unataka kubadilisha maisha yako. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Iyanla Vanzant, na yeye anatoa story yake sana, amepitia changamoto kwenye ndoa, lakini sasa hivi anawasaidia watu kuwaponya madonda ya hisia na roho, kuwaponya ili waendelee mbele. Kwa hiyo nafikiri motivational speaking ni muhimu sana, na hao watu ambao wakitoa historia zao za maisha unawasikiliza na unawaelewa vizuri zaidi, kwa sababu sisi binadamu tunafanana, yaani tunafanana kwa vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naweza nisiwe, wewe unaniona hivi nina furaha na amani, nacheka, naongea vizuri mbele ya kamera, lakini hujui kile kitu ambacho mimi nakipitia. Ila pengine nimefika mahali nikasikia mtu anaongea akasema, mimi jamani, kuna kitu fulani nakipitia hichi na hichi na hichi, pale napata moyo kwamba ah, kumbe siko mwenyewe. Hata kama sijakwambia, kumbe siko mwenyewe. Kwa hiyo unakuta ukimsikia yule mtu anasema, Baba Pius anasema mimi nimepitia kitu fulani, babangu labda alikuwa ananikataa, mamangu alikuwa ananifanya hivi na hivi. Ukisikia kile kitu unasema ah, kumbe langu pia dogo, kumbe kuna wengine wanapitia zaidi anavyopitia. Ah, kumbe mwenzangu kaweza, japokuwa ana umaskini kama wangu au ana changamoto kama zangu, lakini ameweza kuepukana na kile kitu. Unakuta na wewe unapata motisha zaidi ya kufanya kitu ukisikia story ya mtu. Mimi story zangu za maisha, story yangu ya maisha, wanasema story zangu kwa sababu nimezigawa kwenye segments. Kuna ya elimu, kuna ya mahusiano, kuna ya maumivu, kuna ziko nyingi. Ndio maana nasema story zangu za maisha kama hizo. Huwa nikiwaambiaga watu lazima wanapata inspiration. Yaani lazima wanapata inspiration. Na sio lazima eti niwaambie watu nimeshika mic ndo nianze kuwaambia, hapana. Unakuta mtu kaja pale kakwambia kitu fulani, unamwambia yule mtu story yako, unakuta unamgusa maisha yake. Mimi naguswa sana na story za maisha. Yaani naguswa sana kila siku, kuanzia konda, dereva bodaboda, mjomba wangu, shangazi, binamu, marafiki zangu chuo. Yaani huwa nawaangaliaga kama motivational speakers, lakini wenyewe hawafahamu. Nawaangalia kama motivational speakers kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuta wanavipitia, alafu wananihadithia. Alafu mimi nasema okay, ulifanya kitu kizuri pale, ulifanya maamuzi mazuri, umenifundisha na mimi nitafanya hivi, na mimi nitaenda hivi, okay, na mimi nitakuwa hivi, au na mimi napata moyo. Wakati mwingine unakuta labda nilikuwa nimepitia changamoto, alafu anakuja rafiki yangu anakuambia, yaani kuna changamoto fulani nilikuwa naipitia, lakini aisee, namshukuru Mungu sana ile changamoto nimeipitia, nimeweza kui overcome, nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nikaweza kuipita. Mimi nafurahi hapo, najua okay, na mimi naenda kufanya hivyo hivyo, nafaulu. Kwa hiyo unakuta yani inakuwa hivyo. Motivational speaking tunahitaji sana, na namna ambavyo unaweza ukaibadilisha kupeleka kwenye hela, kuwaonesha watu umuhimu wa kile kitu, alafu kuwa tofauti na uwaoneshe watu kutoka moyoni kwako, yani kwamba hii ni public speaking, umuhimu wake ni huu hapa, na namna ambavyo unaweza ukapata impact kutoka kwenye public speaking ni namna hii hapa. Nampenda sana Joel Nanauka, anafanya kazi nzuri, yani anafanya kazi nzuri sana. Ametuonesha kwamba public speaking ina umuhimu kwa kiasi sana. Yeye anatufundisha tu namna ya kutumia hela yako vizuri, namna ya kupanga malengo, namna ya kufanya hichi na hichi. Ni mtu ambaye yani anajua kitu ambacho anafanya research, anaongea na watu mbalimbali, alafu anakuja kutupresentia sisi. Na sisi na changamoto zetu za maisha tunahitaji kujifunza zaidi, tunatoa hela, tunanunua kile kitu. Kwa hiyo kuwa committed, ukitaka kutengeneza hela, kuwa committed, kuwa consistent, kuwa creative, alafu gusa maisha ya watu. Unatengeneza hela. Yaani unatengeneza hela kabisa.
Okay.
Yeah.
Public speaking unaipenda nzuri ni ile ambayo inagusa maisha ya watu.
Ndio.
Mpaka umekuwa umefika hapa, naamini wewe ni kijana chanya ambao umejifunza vitu vingi ambao kwenye maisha yako vingine vimekufundisha, vingine vimekupa maumivu, lakini at the end of the day mwisho wa maumivu ukawa ni mafunzo.
Yes.
Do you have anything unayo regret kwenye maisha yako?
Na regret. Kuna maamuzi mawili matatu ambayo nimeyafanya nayajutia. Lakini mimi sijutagi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata umeniuliza hilo swali nikawa yani vyombo vinaparangaruka pangaruka huku kichwani kama kipi hicho nakijutia sasa hivi? Yani naweza nikafanya maamuzi nikayajutia within 2 weeks. Baada ya hapo nika move on. Yeah. Sasa unajua ukiwa motivational speaker hauwa motivate tu watu wengine, unajimotivate hata wewe mwenyewe. Alafu mimi ni mtu ambaye naangaliaga sana kwenye kuponya, kupona na kusonga mbele. Kwa naweza nikawa nimefanya kosa, nimekifanya kitu kimekuwa hivi na hivi, natafuta namna ambavyo naweza nikapona, nikasonga mbele. Ukikaa na majuto sana yanakuharibu. Ndio.
Can you speak something about your life?
about my life.
Mm. Umeishi maisha aina gani?
Sasa hivi naweza nikasema nimeishi maisha mazuri.
Mm.
Sasa hivi naweza nikasema hivyo. Kuanzia mwaka 2019 ambao ulikuwa ni mwaka ile Mungu anasema haya mguu pande. Sio mguu pande, ile Mungu anasema nyuma geuka. Mimi nilikuwa nimegeukia nyuma, sasa nikageukia mbele. 2019 ndio ulikuwa mwaka wangu. Zamani nilikuwa siyapendi maisha yangu. Yaani nilikuwa siyapendi. Kwanza nilikuwa naweza nikasema nilikuwa najiona maskini. Kwamba sisi familia yetu hatuna hela. Tulikuwa tunaishi kwenye, tulikuwa tumepanga kwenye nyumba ya udongo. Alafu pia nilikuwa nakula ule udongo. Kwa hiyo unakuta nikilala usiku ukutani hivi nakula ule udongo, yani mpaka nikatoboa upande mwingine. Kwa mama alikuwa analalamika, Glory unakula udongo, unafanya nini? Lakini mimi nilikuwa simuelewi, nilikuwa napenda kula udongo. Alafu nilikuwa nikiangalia ndugu zetu kwenye ukoo wetu, nilikuwa naona wao ni matajiri.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wana hela kuliko sisi. Alafu sisi hatuna hela.
Mm.
Yaani kwa nini?
Mm.
Kwa hiyo nikawa nachukia kile kitu. Alafu babangu nilipokuwa mdogo nilikuwa namuona mkali, mkali sana.
Mm.
Hataki uende kwa watu, hataki watu wengi waje nyumbani, hataki hichi, hataki kile. Alafu mama akaanza kuumwa. Kwa hiyo nimefika darasa la 5 ndo kidogo fahamu zimeanza kunikaa vizuri, kama nikaanza kuelewa kitu fulani ni fulani. Mama akawa anaumwa, anaumwa sana, anaumwa kichwa, anatapika, anaenda hospitali kila wakati, akawa kipofu. Niko darasa la 5 mwaka 2007, mama akawa kipofu. Mimi nilikuwa naona ni kawaida kwamba si mama kaumwa, kawa kipofu basi, na hamna kitu tunaweza tukafanya. Na mara ya mwisho mama kuniona mimi ilikuwa amekaa kibarazani, alafu mimi nimekaa, ananiona nimesimama jikoni, akaniambia Glory, mpe huyo kuku maji, ana kiu. Nikampa maji. Akaja mama akachukuliwa na ndugu akapelekwa hospitali. Kuanzia hapo hajawahi kuona tena, yani macho yakawa kabisa anaona giza. Japokuwa ulikuwa ukimwangalia hivi unaona kama anaona, kwa sababu macho yake yalikuwa yako kama hivi, kama hivi mimi. Sema tu tofauti ni kwamba yeye anaona giza, sisi tunaona kila kitu. Yeye anaona giza. Kwa hiyo shuleni kule nilikuwa naumia, wanafunzi wanakuja kusalimiwa na baba yao na mama yao, au unakuta kamuite mzazi, mama anakuja. Mimi nilikuwa naumia kwamba mama yangu hawezi kwenda shuleni.
Mm. Na hizo shule gani ulikuwa unasoma?
Nilikuwa nasoma Moivoi.
Mm.
Yes.
Mm.
Alafu pia kuna baadhi ya marafiki zangu wakawa wananiambia kwamba si bure mama yako ni kipofu. Kipindi kile nilikuwa naona sasa kama ni kipofu, yani it's not a big deal, ni kipofu kwa hiyo. Lakini nilikuwa nasikia aibu kwa sababu ukitembea naye barabarani unatakiwa umshike mkono. Sababu haoni, unamshika mkono. Kwa hiyo kila mtu barabarani anauliza, umemshika mkono shida nini? Ndio unaanza kumwambia sasa mama haoni, mama haoni, mama haoni. Mama kipindi hicho alikuwa haoni sawa, lakini alikuwa anaongea. Kwa hiyo wakati mwingine anajielezea tu yeye mwenyewe, lakini nilikuwa nasikia aibu. Kwa hiyo unakuta hata baba akituambia pelekeni mama sehemu fulani, yani nilikuwa naomba Mungu nisichaguliwe mimi, kwa sababu ile kutembea barabarani mamako ni kipofu, afu marafiki zangu mama zao wote wanaona, nilikuwa sipendi. Kwa hiyo nikawa namwambia hivi, Mungu, familia yetu umenyima hela nyingi, Umetupa nyumba ya udongo. Kwanza tumetoka kwenye nyumba ya udongo tukaja tukapangisha huku. Alafu na mama yangu pia ukamnyima kuona. Alafu unategemea mimi niishije? Yaani nikawa kabisa namwambia Mungu kwamba maisha haya maisha sio fair jamani. Kwa hiyo tumeishi hivyo, mama anaumwa, na kuanzia mama ameanza kuumwa akaenda hospitali. Ameenda hospitali akaambiwa kwamba ni uvimbe umekandamiza mishipa ya macho. Kwa ule uvimbe ukatolewa, lakini bado akawa haoni. Akawa na kuanzia mwaka 2007 mama alikuwa anatumia dawa kila siku asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Asipotumia zile dawa anazidiwa, anakuwa anaumwa sana. Kwa nafikiri pia kule kutokuona, kwa hali ya mama kutokuona, alikuwa anaona kama kuna vitu vingine tunamfanyia makusudi kwa sababu haoni. Unaweza kumpa chakula akasema chakula gani hichi mmenipa? Mbona mmenipa chakula kidogo? Au mbona mjaniwekea nyama? Mbona mjafanya hichi? Kwa akaona kama tunafanya makusudi kwa sababu haoni, tunafanyia mambo mengine tu kiholela holela. Akawa analalamika sana, akawa anaongea. Na yenyewe ikawa inanikwaza, yani kwamba mbona tunafanya kila kitu kwa namna sahihi lakini wewe bado unaona kama tunakuonea. Kwa kile kitu kikawa kinaniumiza. Tumeishi hivyo, nimeenda Olevo, shule inaitwa Dalzon, ipo Arusha, ya wasichana peke yake. Nakumbuka tumefika kule nikakutana na marafiki zangu, nikawa ni comedian, yani comedian.
mchangamfu, yani nikawa kwanza najulikana shule nzima, ikitokea event yoyote comedians wakiitwa ni Glory Olomi na wanafunzi wengine tunafika pale tunachekesha watu na nini. Kwa hiyo maisha yalikuwa hivyo, nilikuwa naonekana ni mtoto mwenye furaha, ana amani na kila mtu, yani hivyo, lakini mimi moyoni nilikuwa naumia. Yani nilikuwa naumia sana kwa sababu nilikuwa najiona kama mimi sijalelewa na mama, mamangu mimi haoni, kwa hiyo hawezi kunipa yale malezi ambayo wanapewa wenzangu. Unakuta wakati mwingine tukikaa na watu wakaanza kutuhadithia stories za mama zao, yani nilikuwa naumia, lakini nilikuwa simuoneshi mtu. Pengine hata na wenyewe wakisikia hii video watashangaa kwamba kumbe alikuwa anaumia. Kwa nakumbuka hata wazazi ikija zile visiting day, anakuja tu baba. Anakuja baba, unajua baba hatuna story naye nyingi. Kwa hiyo anakuja baba, tunaongea pale mawili matatu, baba anaondoka. Wanabaki watoto wengine huko wako na wazazi wao, wako na mama yao. Unakuta sasa marafiki zangu wengine wako wanajua kama mama yangu hali yake ipoje. Wananiita naenda kusalimia mama zao hivyo ili tu nisijisikie kwamba niko mpweke. Naenda nawasalimia, lakini baada ya hapo nilikuwa kila siku visiting day usiku lazima nilie. Yaani nilikuwa nalia nikiwaza hali ya mama yangu nyumbani na umaskini wetu wa kifedha. Ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana. Siku moja mkuu wa shule alikuwa ni Sister Irene, akanikuta, akaniona kabisa natembea huku machozi yamejaa machoni. Hayajaanza kushuka lakini yamejaa. Kwa hiyo akaniuliza, Glory, unalia nini? Yaani unajua ile kuumia, nikashindwa kujizuia, nikaanza kulia, nikaanza kulia, alafu baadaye ndo nikamwambia kwamba hali iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sister kuanzia pale akawaga ananilea kama mwanae, akawa ananipenda kama mtoto wake. Lakini bado pia haikuondoa maumivu, kwa sababu ilikuwa kila likizo nikirudi nyumbani nakuta mama bado hali yake ni mbaya. Wakati mwingine unakuta anaongea sana, wakati mwingine hata tu anakusingizia mambo kwa sababu haoni. Alafu akiongea, akimwambia mtu kwamba Glory kanifanyia kitu fulani na fulani, watu wanamwamini kwa sababu yeye siaoni. Watu wanamwamini. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tukawa tunaona watu wanatuona wabaya.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na kwamba mamangu alikuwa na hali ya upofu, kuna kipindi pia nikawa namchukia. Na nikawa namchukia kwa sababu ya namna alikuwa anaongea sana na maneno ambayo alikuwa anaongea kwa watu, anasema tunafanya kitu fulani na fulani. Kwa hiyo nikawa namchukia, nikawa nachukia kukaa mazingira ya nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa kurudi shule nilikuwa kidogo nafurahia kwa sababu kule hamna mtu atanipigia pigia kelele sana, hamna nini, pamoja na kwamba shule na kwenyewe kulikuwa kunaniumiza nikiwaza hali ya mama nyumbani. Kwa hiyo nikaenda hivyo, nilivyoenda A level Weruweru iko Moshi, sikuwaambia watu wengi hali ya mamangu wala hali ya uchumi wa nyumbani kwetu, kwa sababu yani maumivu nafikiri ndio yalikuwa yameshika kasi. Kwa hiyo watu wakihadithia stories za mama zao, mimi nawasikiliza tu, nawasikiliza afu naondoka. Mimi nilikuwa si share sana stories za mama yangu au nyumbani kwetu kulivyo na nini, nilikuwa sisemi sana. Na sijawahi kuwakaribisha watu nyumbani kwetu kwa sababu nilikuwa nasema mimi ni mtu ambaye nikienda sehemu najulikana sana. Kwa hiyo watu wakiniona, wakiona kwamba yani kuna hali mbaya nyumbani kwetu, watanijudge, watanifikiria vibaya. Mimi kwa ninavyojulikana natakiwa niwe tajiri, yani watu wanatakiwa wanifahamu sana kwa utajiri na kuvaa nguo nzuri na kufanya hichi na kitu ambacho yote nilikuwa sina. Kwa hiyo nikawaga tu na nyamaza. Nimemaliza form 6 pale, ni marafiki zangu wawili watatu hivi ndo walikuwa wanajua hali ya mama yangu. Hapo kama nilikuja kuwaambia wengine baadaye. Lakini pia A level hali ilikuwa ni ile ile. Kwa baba akija visiting day anakuja tunaongea vizuri, baada ya hapo mimi naenda kukaa mahali nalia. Kwa pia nikawa nikirudi nyumbani hali ya mama ilikuwa inaniumiza, yani nilikuwa nalia kwa sababu zile dawa kutumia kila siku, wakati mwingine unakuta anaumwa sana, yani anaumwa sana. Alafu wewe ni mtoto mdogo huelewi ufanye nini. Au unakuta unaenda nani kwa daktari wanakuambia hali yake itapoa tu moja tu hivi hivi, au sisi ndo tumefikia mwisho hapa, hatuwezi kufanya kitu kingine zaidi.
Okay.
Kwa hiyo yani na ile pia ikawa inaniumiza.
Okay.
Nimemaliza form 6, nimeenda chuo, nimefika mwaka wa pili. Mwaka wa pili mwanzoni. Nimetoka Arusha nimeenda Dodoma, nilikuwa nimeenda UDOM. Nikiongea na mama kwenye simu, nikawa mama shikamoo, marhaba, ujambo, sijambo, naongea na nani? Naongea na Glory. Ah, Gilo, Gilo mwanangu, sijui nini. Tunaongeongea pale, alafu baadaye ananiuliza tena, naongea na nani? Naongea na Glory. Wewe Glory uko wapi? Naambia mama, si unaongea na Glory. Glory, wewe Glory ni wapi? Sasa naanza tena kumuelezea mimi ni nani, mimi ni mtoto wako wa pili, nipo Dodoma nasoma. Wazazi wako wanajua kama upo Dodoma? Yaani siku aliniambia hiyo sentence nilikata simu kwanza. Sasa nikasema what? Mamangu amenisahau. Yaani The feeling was really bad. It was really really bad. Kwamba yani mama yangu yupo hai alafu kanisahau. Kwa nikawa naanza sasa kuumia kwa sababu hali yake ilikuwa ina get worse, lakini kidogo kidogo.
Ina get worse. Yeah.
Kwa hiyo dada zangu akawa ananiambia pia, mama sasa hivi hali yake hakumbuki kitu fulani, hakumbuki hiki na hiki. Mwisho wa siku mwaka 2017 mwishoni, 2018 hali ikawa inaendelea kuwa mbaya. Kuwa mbaya kidogo kidogo. Mwisho wa siku mishipa ikawa inaanza kufeli sasa. Mishipa tuseme labda ya kubana haja kubwa au kubana haja ndogo, kutembea, akawa anavimba miguu, kichwa kikawa kinamuuma sana. Yaani hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi wakati nimeacha chuo UDOM, nimerudi nyumbani mwaka 2018. Ile wakati nimerudi nyumbani, hali ya mama ilikuwa mbaya. Yaani ilikuwa kipindi kile tulikuwa tunasema ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu alikuwa anakaa sehemu moja hivi mpaka labda mtu aje sasa ndo mama twende sehemu fulani, umnyanyue akatae, kwa sababu yani akawa kama vitu vingine tena havielewi.
Okay.
Nakumbuka tukaenda Kibosho mwaka 2019, no, 2018. Tumeenda Kibosho, tumefika, ndugu zangu sasa wakawa mama alikuwa ni mtu mchangamfu zamani. Kwa hiyo mwaka 2018 watu wakawa wanashangaa, mbona mama haongei, mbona mama Lili haongei? Dadangu anaitwa Lilian, kwa anaitwa mama Lilian. Mbona mama Lili haongei? Wakawa wanaulizana maswali, mbona mama Lili haongei? Kwa hiyo unakuta wewe ndio uko naye saa zote, yani wewe unamuelezea, mama yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Mama au ni kina fulani wanakusalimia, sema anawasalimia pia. Kwa hiyo watu wakawa wanashangaa, wakishangaa wanakuuliza wewe, wakuuliza wewe unaumia, yani unaumia zaidi ya wao, lakini sasa huwezi kuonesha. Kwa hiyo unakuta wewe ndio unawafariji tena wale watu. Kwa hiyo hata kula nini, mama alikuwa ni mchangamfu, alikuwa anakula, kula kwake kukawa kumepungua, watu wote wakawa wanashangaa. Sasa watu wa nje wanashangaa, lakini sisi familia tukawa tunaumia, lakini tunajikaza. Kwa hiyo hiyo mwaka 2018 Kibosho tumemaliza kupiga picha ya familia, tumetoa viti nje, tukapiga picha, kila mtu akaendelea na mambo yake, lakini mama akawa amebaki amekaa pale. Yaani roho iliniuma. Yaani iliniuma sana. Kusema mama tuamke tuende, akasema sitaki kuamka, nataka nibaki hapa hapa. Mama hapa kuna jua na nini, sitaki, nataka nibaki hapa hapa. Kwa hiyo akakaa pale pale alafu akajisaidia. Yaani unajikaza usilie, kwa sababu kwanza uko mbele za watu, watu wataanza kuuliza unalia nini? Unalia nini? Mbona sijui nini? Yaani hivyo. Kwa hiyo unajikaza. Kwa hiyo ikaita pale watu wawili watatu wakatusaidia, tukamsimamisha mama, tukamsafisha, alafu akaenda kulala. Lakini pia kula ilikuwa ni lazima umbembeleze. Kwa hiyo tumemaliza ile likizo ya mwezi wa 12, tumerudi nyumbani. Hali ya mama yani inazidi sasa kuwa mbaya zaidi. Unakuta akienda bafuni kaka muda mrefu. Unajiuliza mama yuko wapi? Alafu mkifika bafuni, unasema alienda bafuni. Mkifika alafu unamkuta amekaa.
Kimsingi ni kwamba aliteseka sana.
Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaona ni hali mbaya. Lakini mwezi wa 6 hivi mwaka 2016 hali ikazidi kuwa mbaya zaidi. Akawa sasa hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote kile, hawezi kula, hawezi kushika kitu chochote. Akawa kama ni mtu ambaye sasa ameparalyze, amelala kitandani. Kwa hiyo ukimwambia mama Lili kuna kitu fulani, anakujibu mm, mm. Kwanza alikuwa anaguna, alafu hali ilivyokuwa mbaya akawa anafanya hivi, ana nod na kichwa. Alivyokuwa mbaya zaidi akawa hafanyi tena hata hizo nodding. Kwa hiyo yani malezi yote ambayo mama alitupa tukiwa wadogo ikabidi tumpe sasa katika ukubwa wake. Kwa hiyo afu mimi ndo nilikuwa nalala naye. Kwa hiyo wakati mwingine ukuta anaumwa usiku afu hujui ufanyeje. Unakuta tu unamwangalia afu unalia. Unamwangalia unalia. Ukienda kwa madaktari wanakuambia there's nothing we can do. Kwa hiyo hivyo. Alitakiwa tena afanyiwe operation nyingine, lakini hali ilikuwa mbaya zaidi. Kama familia tukasema hii operation kwa nini tusiifanye. Kwa hiyo mwaka 2019 mwishoni mimi nimeshakuja Tumaini. Nimerudi kumsalimia mama sasa Kibosho mwezi wa 12 tena 2019. Nikakuta yani kwamba anakula sasa na mrija. Zamani alikuwa anakula na kijiko, lakini sasa hivi anakula na mrija. Kwa ule mrija unamuumiza, anakohoa. Kwa hiyo nakumbuka nimefika tu chumbani hivi kwa mama nikaanza kulia. Yaani kwa sababu hali ilikuwa mbaya, mbaya sana. Watu wengine wote wakija kumsalimia wanasema, "Hey Glory, wewe ni strong. Mama yuko katika hali mbaya, sijui nini." Unamwambia hamna, sijui nini. Yaani unaanza tena kuwafariji wale watu wakati wewe mwenyewe unaumia ndani. Hiyo mwezi wa 12 ukaisha, nikawa nimerudi Dar es Salaam tarehe 1, mama akafariki dunia.
Yes, alifariki katika hali mbaya. Tukamaliza tukaenda nyumbani na nini, tukarudi chuo.
Pole sana, pole sana.
Lakini nilikuwa pia siwezi kulia. Yaani kwa sababu ilikuwa ukilia mtu anakuambia unaona mama alikuwa katika hali mbaya. Mshukuru Mungu kidogo kaenda kupumzika na nini na nini. Sawa, kuna hiyo, lakini kuna ile kwamba she was my mom. I needed her to be here. Lakini nilikuwa naificha. Kwa hiyo nimerudi chuoni, ikawa kila siku usiku mimi nalia. Yaani kila siku usiku. Tena sasa hivi ndio ilikuwa mtu akiniambia stories za mama yake, yani nazisikia zaidi kuliko hata zamani. Kwa hiyo ikawa hivyo, nikapitia maumivu sana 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 mpaka kipindi cha mwezi wa 6 hivi ilini affect mpaka darasani. Yaani ilini affect confidence yangu, ili affect namna ambavyo nafanya mambo kwa sababu nilikuwa nawaza sana. Afu nilikuwa simshirikishi mtu kwa sababu sitaki kuulizwa maswali mengi au kulia mbele za mtu, yani nilikuwa naona ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo hali imeendelea kuwa hivyo, lakini baada ya muda
Ukawa sawa.
nikawa afadhali.
Okay. Ulipata nafasi ya kumwomba msamaha kwa sababu kuna kipindi ulikuwa unamchukia na hali yake ya ugonjwa?
No. Sikupata nafasi ya kumwomba msamaha.
Lakini unaamini moyoni?
Yeah, ila ni mimi ni mtu ambaye naandika. Kwa hiyo kuna kigroup changu cha WhatsApp nimekitengeneza cha kwangu mwenyewe, nakiita A Woman of Substance. Ni ambacho naandika hisia zangu zote kule. Kwa hiyo yani nikiwa na nimewaza kitu alafu ikawa nakiandika pale. Kwa hiyo nikachukua picha ya mama nikaiweka, alafu nikawa naandika maneno. Ya kwanza ni kama maneno ambayo mimi namwambia mama kwamba I love you, kitu fulani kimetokea, please forgive me kwa yote ambayo nimefanya. Na wakati wote naandika, sio naandika tu kama article nyingine, naandika kutoka moyoni. Nakumbuka nilikuwa naandika huku nalia, huku nimejiziba mdomo nisipige kelele, watu wakaja wakaanza kunibembeleza. Kwa hiyo nikaandika pale, "Mom, I miss you, mom, it was this, mom, this is how I'm living my life right now, tomorrow is my schedule is like this," na nini na nini. Alafu pia nikaandika maneno ambayo mama yangu angeniambia. Kwa hiyo yani it was very emotional, sitaweza kuisahau ile siku. Nikaandika maneno ambayo mama yangu angeniambia mengi sana, ambayo mama yoyote anamwambia binti yake, ambayo mama hakupata nafasi ya kuniambia, sio kwa sababu hakutaka, ni kwa sababu hakuweza na hali yake ilivyokuwa.
Kwa sababu ya hali yake. Okay. Okay, I hope kuna siku utayafanyia podcast ya.
Yeah, ipo siku.
So, okay, niambie kitu kimoja. Tumeona hii process ambayo ilikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanatokea kwenye maisha yako ni wakati ambao pia yalikuwa yanatokea ukiwa na mabadiliko ya kibinti yakapelekea pengine ukachukia mpaka ile hali ya umaskini na nini na zile tabu zote ambazo alikuwa anazipata mama. Ni wakati gani ambao ulifika ukafika ukakubaliana kwamba that's how life is for some people, hiyo hali, alafu ukaichukulia in a positive way, ama you still bado unachukia ule umaskini na ile hali ya nyumbani?
No.
Yeah.
Mwaka 2019 kama nilivyokuambia, ni muda ambao nilikaa nyumbani muda mrefu. Kwa hiyo unajua ni kama vile unaogopa mbwa, alafu unafungiwa kwenye banda moja la mbwa. There's no way, lazima awe rafiki yako if you want to survive. Kwa hiyo nilivyokaa nyumbani, kwanza ilikuwa ngumu kuanza kualika marafiki kuja nyumbani. Alafu mimi dada yangu ni mtu ambaye hana shida. Rafiki yake yote anakuja nyumbani. Kwa hiyo namwangalia kama unawezaje, mbona mimi siwezi?
Na she was happy na maisha hayo kwa sababu
She is happy. Yeye haonagi shida. Labda kama hajai kuniambia, lakini ninavyomuona haoni shida. Kwa na mimi nikaanza kujifunza kidogo kidogo. Wale marafiki wengi ambao walikuwa dadangu na mimi nikawa sasa mimi ndo nawalika, sio tena dadangu, mimi ndo nawalika. Kwa hiyo akija pale nyumbani unakuta paka nakaza meno kwamba Mungu wangu ataona. Na nikisema hali yetu ilikuwa ya kimaskini ni kwamba tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ambayo haina ceiling board juu. Yaani ni mabati tu na zile mbao mbao unaziona. Ukutani haina rangi, ni ile simenti peke yake. Huku chini na kwenyewe hamna rangi. Alafu hatuna masofa, tuna makochi ya kawaida. Alafu TV yetu mpaka sasa hivi ni ile ambayo ina kisogo nyuma. Yaani zile TV za zamani kabisa. Kwa hiyo afu hamna gate, hamna ukuta wa fence, hamna nini. Nilikuwa nimeshajitengenezea kichwa picha akilini kwangu kwamba maisha ambayo natakiwa kuishi sio haya. Natakiwa kuishi kwenye nyumba ambayo ina fence, nyumba ambayo ina gate, ndani kuwe kuna ceiling board, jamani kuwe kuna rangi ukutani, kuwe kuna masofa, kidogo kuwe na flat screen. Ndio maisha ambayo nilikuwa nimejitengenezea akilini. Alafu sio reality. Kwa ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Kwa kuanza kualika marafiki kidogo kidogo, wakati mwingine naambia Lilian, basi tualike marafiki, alika marafiki zako, nialike marafiki zangu, na mdogo wetu wa kiume mmoja alike marafiki, waje nyumbani tuwapikie chakula wale. Yaani ile ilikuwa yote ni kwamba nijitoe kwenye ile hali kwamba huu umaskini sio kitu kibaya. This is just part of life. Alafu pia nilikuwa sana nasikiliza kile kipindi ambacho nimekaa nyumbani, nilikuwa nasikiliza sana motivation speaking nyingi sana, stories za watu, namna maisha yalivyo na nini. Kwa katika kusikiliza nikaja kusikiliza, kusoma kitabu ambacho kaniambia kwamba kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako Ni funzo. Yani everything is a lesson that God will have us learn. Alafu pia na huyu mwingine, yeye ni spiritual healer, akasema kwamba anaitwa Gregg Braden, akasema kwamba tumechagua maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Yani long before we were born tulikubaliana kwamba tutaishi maisha fulani, tuliwachagua wazazi wetu, tulichagua our situation na nini, we chose everything, mpaka vipaji vyetu tulivichagua. It did not make sense at the time. Mpaka sasa hivi it still doesn't make sense. Lakini nikaanza kusema okay, kama kweli nilichagua, why did I choose this thing? Alafu mimi ni motivational speaker. Kwa hivi vitu ambavyo vyote navipitia hapa, yani hizi zote ni raw materials za kujenga my own world. Ndio maana Building My World ikazaliwa pale. Hizi zote ni raw materials. Hii hali ya kimaskini ya familia yetu, ile ni kama mbegu, ni mimi kuanza kuimwagilia mpaka ikue kwenye kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo nikaanza kujikubali kidogo kidogo. Na sio tu hali ya umaskini nilikuwa naichukia, nilikuwa nachukia mpaka mwili wangu. Nilikuwa nauchukia sana. Miguu yangu ni membamba. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuvaa sketi. Watu ambao nimesoma nao UDOM, leo nikiposti picha nimevaa sketi ya ugauni wanashangaa. Sijawahi kuvaa sketi. Tena nikivaa sketi na ile ndefu inafunika mpaka chini. Sasa miguu yangu nilikuwa naiona miembamba afu watu watanisema vibaya. Kwa hiyo nikawa mimi ninavaa suruali, navaa nini? Lakini Tumaini pale hamna kuvaa suruali, ni sketi tu navaa, na ninavaa tu sketi na magauni na sioni shida, kwa ajili ya kujikubali kwamba hii miguu yangu jinsi ilivyo membamba. Leo hii mimi nikiikubali, nitawa inspire wasichana wengine wajikubali pia na wenyewe kama walivyo, kwa sababu mimi nimejikubali. Kwa hiyo nikaanza kujikubali kidogo kidogo. Siku ya kwanza nikavaa gauni, alafu nikaenda kwenye, ilikuwa ni event ya kanisa. Nilikuwa najisikia very uncomfortable. Yaani nilikuwa kila mtu nikimwangalia naona kama ananiangalia mimi. Watu nikiona wamesimama wawili wanaongea naona kama wananisema. Yaani nikawa natafuta kanga hata nijifunge, lakini ni ile tu kama nilikuwa sasa nimechoka kuishi katika ile hali ya kujikataa, hali ya kujiona sifai, hali ya kujiona nina mwili mbaya, kujikubali. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi hivyo hivyo. Mimi mpaka kuna watu wakawa wananiambia kwamba Glory, usikae uvae sketi. Hiyo miguu yako kama nyongeza ya kuni, utatisha watu. Na kuna mkaka mwingine akasema kwamba nilipokuwa UDOM akasema, yani Glory ni mzuri kuanzia hapa mpaka hapa magotini. Huku kwingine hali ni mbaya. Kwa maneno kama hayo unayachukulia kiutani, lakini
Inachechemea.
yanaku affect sana. Lakini nilivyo sasa nikasema sasa mimi najikubali. I am beautiful the way I am. Niwe na miguu membamba, niwe na miguu minene, niwe na mwili ambao umejazia huku nyuma, niwe na nini. I am beautiful just as I am. Kwa hiyo nilivyojikubali hivyo, nikiwaambia watu wengine wanajikubali. Wakati mwingine siwezi nikaongea, lakini mtu kuona tu kwamba yule dada ana miguu membamba afu ni mrefu, alafu kavaa sketi vile, na yeye anaanza kufind courage ya kuwa namna alivyo, kwa sababu ameshamuona mtu tayari ambaye anafanya kile kitu. Yes, na hali yetu, oh.
Okay, endelea, endelea.
Okay. Na hali ya kimaskini ya nyumbani kwetu nilianza kuikubali siku ambayo ilikuwa ni revolutionary, yani ambayo ilibadilisha kila kitu. Ni siku ambayo kuna marafiki zetu wa kanisani ambao walikuwa wanakuja nyumbani, walisema wanataka kuja nyumbani kumsalimia mama, kipindi hicho bado hawajafariki. Wanakuja kumsalimia mama, pia watapika chakula cha mchana tule nyumba nzima. Nikasema wanakuja kupika kwenye hii nyumba ambayo haina rangi jamani, wanakujaje? Nikakasirika mpaka nikamwambiaga rafiki yangu anaitwa Joshua, yupo Arusha. Nikamwambia Joshua kuna kitu fulani fulani fulani, akanishauri, akaniambia that's your ego playing. Yani akaniambia vitu ambavyo vikanigusa. Kwa hiyo nikasema lazima tu nijikaze. Mpaka kuna siku moja usiku nikakasirika, yani nikawa nawaza kwamba kesho ndo siku ambao wanakuja, wanakujaje hapa jamani? Nikaanza kulia, nikaanza kulia, nikaanza kulia. Nikasema Mungu wangu, Mungu, yani badilisha tu basi hata hii nyumba, wakija wasione sisi ni maskini hivi. Kwa ile nimemaliza kulia hivi, kitu yani kama vile sauti nikawa nimesikia moyoni mwangu. Akasema okay, unalia kwa sababu wanakuja au unalia kwa sababu hamna vyombo vizuri ambavyo watatumia kupikia? Nikasema okay, nalia kwa sababu hamna vyombo vizuri ambavyo wataweza kupikia. Na hilo ni unafikiri ni kosa la nani? Au ni kwa sababu gani hivyo vitu havipo? Nikaanza kuangalia okay, kwa sababu ya hali yetu ya kiuchumi, baba anatusomesha sisi sote, I take care of the family, mama anaumwa, mama angekuwa anaona pengine angevirekebisha kitu fulani, yani mama na baba wangekuwa na hali nzuri vingebadilika. Okay, sawa, mama na baba hawana hali nzuri. Unafikiri nani anaweza kubadilisha hicho kitu sasa hivi? Nikasema ni sisi watoto. Okay. Unafikiri wewe ukiendelea kulia au kunyima watu kuja nyumbani kwenu mambo yatabadilika? Hapana, yatabadilika. Okay. Just find the courage, jikubali namna ulivyo. Ukijikubali, kuna sababu kuna wengine ambao wanakuja hapo wakaona hali yenu na wenyewe wakaanza kujikubali. Kwa hiyo just get over that.
Nikafuta machozi, afu nikaanza kumwambia Mungu asante, Mungu asante, ile gratitude prayer, nikaanza kusema Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Ile ikapungua, sio kwamba iliisha, ilipungua kwa sababu mabadiliko sio overnight, ikapungua.
Value wewe kwenye hayo maisha yote, kwenye ile hali ulivyokuwa unakataa uhalisia uliokuwa nao na ukawa unapenda una ile status, niseme niweke hivyo generally. Na baada ya hapo umekuja umerealize kwamba maisha ni vile vitu unavyokuwa. Swali langu lilikuwa ni je, kwako wewe unahisi nini kina nafasi kubadilisha maisha ya mtu, especially binti wa kike? The material thing the mostly you like, ama the IQ, ile hali ambayo inatokana utashi wa kuelewa wa kuchanganua mambo ambayo unatokana na makuzi na uhalisia wa maisha halisi ulioishi.
Ni swali lako ni sawa sana. Kuna siku mjomba wangu aliwahi kuniuliza swali, akasema kwamba kama unafikiri kilichowapa mafanikio wa watu wa Marekani ni nini? Mtu mwingine anaweza akasema ni technology, mwingine anaweza akasema ni ile hali ya hewa, mwingine anaweza akasema ni hichi, ni kile. Lakini alinijibu kwamba ni watu. Na akasema kwamba hii nchi yetu sasa hivi, bara la Afrika tunavyoliona namna lilivyo, tunajiona kama ni maskini, tunajiona tuna akili, tunajiona tuna kile, hatuwezi kufanya maendeleo fulani, changamoto ziko nyingi, setbacks ziko nyingi, tunaziandikia mpaka kabisa tumeziandika mahali sehemu fulani na changamoto fulani, kwa hiyo haiwezi kuendelea. Lakini akasema kwamba wakitoka watu wa Marekani ama Europe, alafu wakaletwa Afrika, wote wakaletwa pap, alafu Afrika wote tukatolewa tukapeleka Marekani na Europe. Hizo ndo mabara ambayo yataanza kuongoza kwa umaskini, kwa sababu kinacholeta maendeleo ya sehemu sio vitu vya nje, ni vitu vya ndani. Vitu vya nje ni kama hiyo kamera, ni kama lights, ni kama kila kitu, mpaka simu. Lakini hivyo vitu si kitu bila mtu, na mtu si kitu bila utashi. Na yani mawazo yako, unawaza nini? Unaona vipi opportunities? Unazifuata vipi zile opportunities? Ukikutana na changamoto unafanya nini? Unaweza ukawa tajiri mwenye hela nyingi sana, lakini kama huna akili ya kutumia zile pesa, kama huna akili ya kuendeleza utajiri wako, ule utajiri unakufa. Yaani unakufa kabisa. Na sisi vijana sana sana tunasema kwamba don't do something, be something, kwa sababu kila mtu anaweza akafanya kitu. Kila mtu anaweza Jitambue Forums, kila mtu ana idea, anaweza akafanya Jitambue Forums, lakini mtu atashoot video moja amemaliza. That's doing. Lakini being ni ile consistency kwamba Jitambue Forums lazima i-upload video baada ya muda fulani. Per month ina upload video moja. Jitambue Forums inafanya kitu fulani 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 fulani. Na yale ndo maendeleo, kwa sababu mtu tunaona progress, umetoka hapa ukaenda pale ukaenda pale. That's being, that's being. Lakini kufanya nini unafanya siku moja umemaliza. Na wengi ndio vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo maendeleo ya sehemu yoyote, kuanzia ya mtu binafsi, ya familia, ya ukoo, ya wilaya, nchi, tarafa, dunia nzima, yanatutegemea sana sisi binadamu. Hakuna kitu ambacho kingekuwepo bila sisi. Hakuna kitu ambacho kingekuwepo bila sisi. Kwa namna tunawaza, namna tunajiweka, namna ambavyo tunaziona changamoto na namna ya kuzitatua, hivyo ndio vinatupa mafanikio. Kwa hiyo ndio maana pia wanasema kwamba boom halikai. Kwa sababu shida ni nini? Vijana tunalalamika hatuna hela, labda sema vijana wa chuo, lakini wanapewa boom after every 3 months 500,000. Hauna familia, hauna watoto, hauna, lakini ile hela inaisha. Kwa kama maendeleo yangekuwa yanaletwa na vitu vya nje, wanafunzi wa chuo wangekuwa na pesa, wangekuwa ni watu ambao wameendelea sana. Lakini ni mentality yetu, kitu ambacho tunacho sisi ndani, kama ulivyosema Pius, utashi wetu, unawaza nini? Je, una materials, internal materials, ama wanaitaga soft skills za kufanya vitu vya huku nje. Kama una vile, you are doomed, you're just dead.
Unauchukia umaskini?
Umasikini kivipi?
Not having money, ile umaskini wa hela unauchukia?
Dadavua. Siupendi.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza kabisa hela ni sign of abundance. Watu wanasemaga hela ni muhimu kuliko kitu fulani, hela sio muhimu, hela sijui ni nini. Lakini money is a sign of abundance. Na to be honest, we all need money.
We all need, sio want, we need money. Kwa hiyo nikichukia hela haitakuja kwangu, itabidi niipende ili vitu vije kwangu. Lakini pia as much as I love money, hela haipaswi kuwa kitu ambacho kinanimotivate. Kwa sababu money inatakiwa ikufuate, sio wewe uifuate. Ukifuata you become a slave. That's the kind of money ambayo naichukia, ambayo naifuata. Hiyo ndio hela ambayo naichukia kwa sababu kwanza haikupi amani ya moyo. Utafanya kitu chochote kile ili uipate ile ambayo unaifuata. Ukiwa desperate na kitu, yani utafanya chochote kile uipate ile hela. Ni nini kipo? Kwenda labda kwa watoto wa kike, kwenda kulala labda sijui na mkuu wa mkoa fulani, kwenda kufanya hichi, kwenda kufanya hichi, kuvaa sijui nguo nini, ili tu nifuate hela, nitafanya kitu kama hicho. Lakini ukifanya kitu kama labda tuseme Reginald Mengi ama Elon Musk, ni mtu ambaye hela zinamfuata kwa sababu anafanya vitu ambavyo hela haiwezi ikajizuia, yani lazima tu imfuate. Anawaza kitu ni changamoto fulani, ni kitu fulani tunakisolve namna hii. Coca-Cola Reginald Mengi alivyoileta hapa, kwamba alikuwa anatafuta soda mkoani kipindi hicho, akachukua muda mrefu kweli kupata ile soda, lakini akawaza kwamba hichi kitu kumbe naweza nikatengeneza mazingira kikafanyika hapa nchini, kikafanyika, hela zikaanza kumfuata. Ameona nafasi kwenye mass communication, kaanzisha TV, radio pamoja na print media, hela zikamfuata. Kwa hiyo napenda hela ambayo inanifuata. Hela ambayo naifuata ile ni inaua.
Kwa kimsingi ni kwamba unapenda kutengeneza mtaro wa hela ili iflow kuja kudondokea chumbani kwako.
Yes.
Upendi kutafuta hela, kuitangulia hela. Okay, mwanamuziki maarufu duniani wa Marekani, P. Diddy, aliwahi kusema pesa imfanye mtu kuwa vizuri, kuwa mtu mzuri duniani, lakini pesa inatusaidia kulipa gharama zetu, inamfanya mtu afford gharama za maisha duniani. Sijui kama unanielewa. Na kuna msemo maarufu, sijui nani, sikumbuki nimesahau alioanzisha, akamwambia money cannot buy everything, wala money cannot buy happiness. Si ndio? Nashukuru kwa maelezo uliyoyatoa haya ya nani ya kwamba kile ambacho unapenda, yani upendi hela, unapenda kuipigania, unapenda kutengeneza msingi wa hela. Kwako wewe unahisi ni maisha gani yatakayoridhisha nafsi yako kuwa mtu imara na mtu mwenye furaha katika hii dunia?
Maisha ya kuishi kusudi langu. Na kusudi langu ni kugusa maisha ya watu kwa maneno, kwa maandishi na kwa matendo. Hayo ndo maisha ambayo mimi nataka niyaishi. Yaani kwamba nisiishi kwa sababu na shida. Nisifanye hichi kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinanisukuma tofauti na kusudi langu. Hapana. Napenda kuishi kusudi. Kwa sababu ukiishi kusudi hauteseki. Mfano mzuri ambao mimi nautumiaga kila siku ni kwamba tuseme labda UDOM kipindi kile ilikuwa ndo maisha ambayo nilikuwa siyataki. Yaani ile ndo ilikuwa mfano halisi ya kwamba haya ndo maisha ambayo huyataki. Kwa sababu siku za huzuni zilikuwa ni nyingi kuliko siku za furaha. Siwapendi walimu, sipendi kuingia darasani, kwa sipendi kufanya vitu vingi. Kwa yale maisha yani yalikuwa yananinyong'onyeza mpaka nikakondaga nikawa na kilo 47. Mara ya mwisho nimepima kilo UDOM, kilo 47, kwa sababu tu ya ule mfumo wa maisha ambao nilikuwa siyapenda. Lakini sasa hivi naishi maisha ambayo nayapenda kwa sababu naishi kusudi. Ni vitu ambavyo sihitaji kutumia nguvu. Ni kwenye mass communication, kuongea mbele ya kamera, okay, naweza kuongea. Kutangaza habari, naweza nikatangaza. Kufanya kitu fulani, kufanya editing. Yaani unajifunza kwa furaha kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yako. Wewe mwenyewe unawiwa kukifanya. Usipokifanya unajisikia vibaya. Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo mimi nataka kuyaishi. Hata baadaye nikimaliza chuo, nikianza kufanya kitu, nitafanya kitu ambacho mimi kinanipa furaha ya moyo. Na kitu ambacho kinakupa furaha ndio kitu ambacho kinakuletea abundance. Abundance ya watu, kwa sababu watakuwa wanavutiwa na wewe, namna ambavyo unafanya kile kitu vizuri, watu wanavutiwa na wewe. Lakini pia wale watu wataona wewe una thamani fulani, watakupa hela, hela zinakufuata. Kwa hiyo maisha yenye kusudi, maisha ambayo yanatimiza lile hitaji la moyo wangu, mimi ndo maisha ambayo nataka kuyaishi.
Okay. Wewe unayajaji vipi mafanikio kwenye maisha yako? What's success in your life? What's an achievement kwenye maisha yako?
Success is, well, I'm still defining success. I really am. Kuna vitu vingi ambavyo bado, yani sasa hivi ni mimi ni kama mtoto mdogo. Mambo mengi sana najijengea msingi kwa sababu tabia ambazo nilizokuwa nazo nyuma, mentality ambayo nilikuwa nayo nyuma, ni vitu ambavyo nimeona havitanisaidia ama havitanipa yale maisha ambayo mimi nayataka. Kwa sasa hivi bado najenga msingi. Lakini katika kuendelea kutoa maana ya mafanikio kwangu mimi, mafanikio ni kuweza kufanya kitu unachokitaka bila kuzuiwa na vitu vya nje. Yaani kwamba usishindwe kwenda mahali kwa sababu watu fulani wamesema usiende. Ushindwe kufanya maamuzi fulani just because ya watu wengine. Just having that freedom of doing things all on your own without having any constraint. Oh, Kiingereza hichi. Without having any constraint. Hayo mimi ndo naita mafanikio. Lakini pia mafanikio kwangu ni furaha na ukweli. Yaani ukishindwa kusema ukweli, mafanikio aisee ni magumu. Ukishindwa kusema ukweli kuhusu hisia zako. Kwanza kwa nini udanganye kuhusu hisia zako? Ukiona unadanganya ujue kuna kitu ambacho hakiko sawa na hauwezi ukajiita wewe umefanikiwa. Kwa mafanikio niweze kusema ukweli, lakini pia niwe na furaha. Kwangu hayo ndio mafanikio.
Okay, tunaenda kwenye masuala ya kitaifa na nakuuliza maswali ambayo ni general kama kijana, na tunajua kwamba kijana ndo nguvu ya taifa, and it has been said, sitakagi kusema ndo taifa la kesho, ni nguvu ya taifa inatosha, kwa maana ya kwamba sisi ndo tunaweza kubadilisha nchi, sisi ndo tunaweza kuiua au kuiutia umaskini nchi. You have been, umekuwa na kuzaliwa Tanzania, umekuwa umeishi Arusha, umeishi Dodoma and now you are in Dar, na pengine umekuwa sehemu zingine. Kwako wewe ukiwa unakaa kama kijana, unaiona nafasi yako ni ipi kwa taifa la Tanzania?
Nafasi yangu kwanza kabisa kwa namna ya kufanya mabadiliko. Mimi ni muumini wa msemo kwamba huwezi kubadilisha dunia kama hujabadilisha wewe mwenyewe. Kwa sasa hivi najenga msingi na naona msingi una maendeleo. Nabadilisha mindset yangu, nabadilisha mentality yangu, nabadilisha namna ambavyo na perceive vitu. Alafu baada ya hapo ni deal na mentality za vijana. Kwa hiyo nafasi yangu naiona ni kubadilisha mindset za watu, kuleta maendeleo kwa kubadilisha mindset. Maendeleo yote yanaanza na mindset. Wewe kile kitu unakionaje? Wewe unakionaje? Unaweza ukakitako vipi? Kwa tukiweza kubadilisha mindset za vijana watu, hata tatizo la ajira, tatizo sijui la mahusiano, although it's kind of complicated kwenye issue kwa sababu ni mambo ya moyo, masuala sijui ya religion na masuala ya siasa, masuala ya nini, yote hayo yanabadilika tukibadilisha mindset zetu. Kwa mimi nafasi yangu kwa hapa Tanzania, na if there's one thing ambacho naweza nikakifanya mpaka siku ya kufa, kufanya kazi na watu, kubadilisha mindset zao. Ukibadilisha mindset na dunia nyingine inabadilika. Kwa sababu
Unajisikiaje kuzaliwa Tanzania?
najisikia vizuri sana. Yaani najisikia vizuri. Nilikwambia kwamba Gregg Braden anapenda kusema kwamba nimechagua maisha ambayo nayaishi sasa hivi. Kwa hiyo kuna wakati nikikaa nawaza kwamba I was a genius even before I was born. Kwa sababu kwa nini nichague Tanzania? Kwa nini nichague ile familia? Kwa nini nichague mazingira ambayo nilikuwa naishi? Kwa nini nichague kwenda sehemu fulani? Kwa nini nichague? Kwa hiyo yani there's just something special about it. There's something special about Tanzania. Na
What is that special thing?
the speciality nafikiri ni sisi tu kama binadamu. Yani sisi tu kama binadamu kwamba unazaliwa kwenye sehemu ambayo it has so many challenges. Lakini the challenges ni blessings ambazo ziko in disguise. Umeona? Yani that's the special thing about Tanzania. Changamoto ziko nyingi. Lakini hizo changamoto ni baraka ambazo zimejificha. Mimi napendaga kutumia msemo wa dhahabu topeni. Yani Tanzania ni dhahabu, lakini tunahitaji kuondoa lile tope. Tunahitaji kuondoa lile tope ili kuiona ile dhahabu. Na kuna namna nyingi ya kuondoa lile tope, lakini namna yangu ambayo mimi nimechagua ni hiyo ya kudeal na mindset za watu. Yes.
Okay. Ukiwa umekaa mahali alafu anakuja kijana wa Kitanzania, anafika anaanza kueleza mambo mengi kuhusu nchi ya Tanzania, lakini anaeleza katika mtazamo wa kulaumu yale ambayo anayaona Tanzania. One of it Ni kitu ambacho kimekuwa common, ni vijana wengi kuitupia lawama serikali, lakini at the same time ni vijana wao pia wanalaumiwa kwa wao wenyewe kwa kutojua wajibu wao, na wanapokuwa wanalaumu wanasema serikali haiwawekei mifumo sawa rafiki kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Lakini kitu kikubwa ni kwamba kila binadamu ana mfumo wake tofauti wa kubadilisha maisha yao. Wewe ukiwa umekaa kwenye mazingira kama haya ambayo vijana wanazungumza vitu kama hivi, kama kijana chanya ambayo unaona kwamba Tanzania ni dhahabu iliyoko kwenye tope, ni nini huwa una advice au ni nini unaweza kumshauri kijana wa aina hiyo ikitokea anakuja kwenye maisha yako?
Huwa nawaambiaga kwamba kama wewe umeshindwa ku take responsibility ya maisha yako mwenyewe, unategemea vipi Tanzania iweze? Kwa sababu Tanzania ni sawa sana kama mtu amekupa kisu, badala ya kukatakata vitunguu, nyanya, karoti na nini, ukaanza kujikata. Unamlaumu nani? Umejikata mwenyewe, lakini kisu kakupa mtu mwingine. Tafuta namna ya kutumia kile kisu kikakunufaisha wewe mwenyewe. Kijana yote ambaye anajitambua yeye ni nani, yupo hapa duniani kufanya nini, kipaji chake ni nini na anataka nini, huwezi ukamkuta hata siku moja analalamikia ajira, huwezi ukamkuta hata siku moja analalamikia serikali. Na hiyo serikali hiyo hiyo inaweza ikawa inamtafuta, bwana, tunakuhitaji hapa uje ufanye kitu fulani na fulani na fulani, kwa sababu tumeona mambo yako unayofanya, mambo yako ni makubwa sana. Kwa hiyo vijana sasa hivi tunalalamika kwa sababu hatujitambui. Hatujitambui sisi ni akina nani, hatujitambui tunataka nini, hatutambui pia namna ambavyo tunaweza tukipata kile kitu ambacho sisi tunakitaka. Kulalamika ni namna ya kuondoa kujisikia kwetu vibaya. Unajua hakuna kitu kigumu kama ku take responsibility, kuchukua jukumu. Kwa sababu ukichukua jukumu, you have to sacrifice so many things. You have to sacrifice ule muda ambao ulikuwa unautumia kulala. You have to sacrifice muda wa kuangalia movie. You have to sacrifice kufanya shopping every weekend ili uinvest kwenye dream yako. You have to sacrifice marafiki ambao wanaku bring down. Yani unatakiwa uvitoe sadaka vitu vingi sana. Kwa hiyo mtu akiwaza all that cost, anaona ni bora nibaki na vitu vyangu hivi afu baadaye nitakuja kuilalamikia serikali. Lakini kama kijana ukiamua leo kwamba okay, mimi ni mtu fulani, mimi ni Glory Olomi, mimi ni motivational speaker, mimi ni public speaker, mimi ni mtu ambaye ni mwandishi. Ni namna gani ambavyo naona hii changamoto ya ajira, namna gani naweza nikatoka kama kijana? Sio kwa kuangalia serikali itanifanyia nini mimi, mimi nitaifanyia nini serikali. Na unaifanyia kitu serikali kwa kugusa maisha ya binadamu, wananchi wa serikali fulani. Okay, naweza nikaandika kitabu. Unaandika kitabu, ukimaliza hapo unatafuta namna ya kuandika kitabu jamani. Unaweza ukaomba laptop, unaweza ukaomba ujuzi, unaweza ukafanya, eka juhudi, yani onyesha kwamba hichi kitu kweli mimi nakitaka. Andika kitabu chako. Unataka kuproduce TV program, fanya juhudi, fanya kile kitu. Ukisikiza story ya watu maarufu, namna ambavyo struggles ambazo walizipitia hapa chini kabla hawajatoka, una find inspiration. Lakini ukiangalia sacrifice ambazo walizifanya, ukijiwaza na wewe, vijana wanarudi nyuma kwamba wait, hold up, this is too much, naona kama vile sitaweza. Kwa hiyo wanarudi nyuma. All in all, kijana, tambua wewe ni nani, tambua unataka nini, tambua namna gani unakipata kile kitu ambacho wewe unakitaka, alafu uwe tayari kutoa sadaka vitu ambavyo havitakupa kitu ambacho unakitaka. Ukifanya hivyo hautalalamikia serikali. Watu wote ambao wametoboa kwenye maisha, wote wote wote, ni watu ambao hujawasikia hata siku moja wamekaa chini wakaanza kulalamika, serikali ije inipe ajira jamani, ili nikafanye invention ya TV. Serikali ije inipe ajira ili nikagundue mic. Serikali ije inipe ajira ili nikasaidia watoto yatima. Serikali ije nifanyie, baba yangu aje anifanyie hichi, baba yangu sijui aje anifanyie hichi. Ni watu ambao wameona okay, hapa ni kitu fulani natakiwa nifanye mwenyewe. Wanaamka mapema, wako kule, wameenda kule, wameangukia hicho, wameangukia. Inachukua muda, lakini mwisho wa siku wanakuja wanatoboa kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa maneno mazuri Glory. Naomba nifungie kipindi kwa kitu kimoja tu. Unaamka asubuhi, umelala, umekuwa na usingizi wako mzuri, umeiwaza ndoto yako ya Tanzania nzuri yenye kupendeza machoni mwako, na unaamka asubuhi unakutana na mtu unaanza kumsimulia ndoto yako ya Tanzania yako nzuri ulioiota usiku. Hem, niambie, unahisi ni Tanzania ya aina gani ambayo unaweza ukawa unaiota kwenye ndoto yako, unaweza ukawa umeiota kwenye ndoto yako kwamba siku ukiamka utakuwa willing Kuishare na mtu alafu akuelewe this is the Tanzania I want, especially based on the mind of the youth.
Ni Tanzania ambayo wasichana hawana low self esteem. Yaani kwa sasa hivi hichi kitu kinaongelewa, lakini it's so much deeper. Wasichana hawajiamini, hawajipendi, kwa wigo mkubwa sana hawajitambui. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kwa Tanzania ni pale ambapo sisi kama wasichana tumejitambua sisi ni wakina nani, tumetambua uwezo wetu, sio kwa kulinganisha na watoto wa kiume, sio kwa kushindana nao, lakini tu kujitambua, mimi ni mtu fulani, mimi ni msichana, mimi naweza nikafanya kitu fulani. Sawa, nitapika, sawa, nitafua nguo za mume wangu, nitalea watoto, lakini pia nina ndoto hii, nitaifanya kwa namna hii, hii na hii na hii na hii. Sitaki kushindana na mtoto wa kiume. It's for my life, for my own life. Kwa yani watoto wa kike tu kusimama wao kama wao, kujisimamia wenyewe, wakafanya kitu chao, wakaorganize jambo lao, lile jambo likasimama. Ili sio ili wapigiwe makofi au waonekane kwamba wamefanya kitu, yani kwa maisha yao tu ya kawaida, kama vile ambavyo sasa hivi mtoto wa kiume anafanya, hafanyi ili ashindane na mtoto wa kike, hafanyi ili naye aonekane kwenye jamii sijui kafanya nini, anafanya kwa sababu ile ni sehemu yake ya maisha. Kwa hiyo watoto wa kike na sisi pia ifike wakati na sisi tusilinganishwe na watoto wa kiume, tusionekane kwamba anaanza mtoto wa kiume ndo anakuja wewe, sasa sijui anafanya hichi ndo mtoto wa kike, mtoto wa kike anakuwa huku chini. Sisi wenyewe yani tunasimama na mtu anaona kweli mtoto wa kike anafanya, sio kwa sababu kawezeshwa sana au kashikwa mkono sana au sijui kafanya kitu gani cha kumdhalilisha ili afike pale. Ni kwa sababu ametokea chini, amestruggle kutoka chini, akapambana akapambana mpaka akafika juu. Na watoto wa kike sisi tukipataga mtu mmoja akatuonesha njia, tunaanza kujenga kitu. Tukipata mtu mwingine tunajenga kitu, tunajenga kitu, tunajenga kitu. Watoto wa kike hivyo tunakuwa tunahamasishana. Kwa hiyo hiyo ndo ndoto yangu kwa Tanzania, kwa watoto wa kike.
Okay. Unaipenda, ulisema unaipenda Tanzania sana, eh?
Naipenda Tanzania.
Okay. Unapenda nini kuhusu uongozi wa sasa ulioko madarakani? Na upendi nini?
Uongozi wa sasa uliopo madarakani, sitapenda kuongelea. Sitapenda kuongelea hilo.
Lakini you appreciate juhudi zinazofanyika.
Na appreciate. Unajua katika kila kitu kuna ubaya na uzuri. Na appreciate juhudi zote ambazo viongozi wanafanya.
Okay.
Yes.
Hebu ongea na kijana mwenzio wa Tumaini pale ambaye atakuwa anatizama hii interview. Umwambie maneno yako ya busara ambayo pengine hujawahi kupata nafasi ya kumwambia kuhusu maisha, kuhusu perception yako ya maisha, kuhusu kila kitu ambacho unakijua, especially kuhusu maisha ya chuo.
Okay.
Na namna nzuri ambayo anaweza akatoka akawa mtu chanya pale. Baada ya hapo itakuwa tunafunga.
Okay.
Asante.
Kijana mwenzangu wa Tumaini, kijana wa chuo chochote kile ambacho wewe upo, kitu ambacho napenda ujue ni kwamba katika hicho unachokipitia, chochote kile, iwe ni changamoto ya mahusiano, changamoto ya elimu, changamoto ya afya, wazazi, hali ya uchumi, umevunjika, umekuwa kilema, katika chochote kile ambacho unakipitia kuna dhahabu. Kazi yako ni kuitafuta ile dhahabu, hata kama kinakuumiza namna gani. Nimetoa story ya mamangu hapo, ilikuwa inaniumiza sana, lakini nimepata dhahabu. Mambo mengi sana nimejifunza, mambo mengi sana yamenisaidia kutokana na kile kitu. Kwa hiyo usije ukathubutu kukata tamaa, usije ukathubutu kuachilia ndoto yako katikati kwa sababu ya changamoto fulani ambazo umezipitia. Mimi nakwambia hivi, pitia katika hiyo changamoto, anguka, lia, yani lia sana, jigaragaza hata kwenye vumbi. Ukimaliza hapo jikung'ute vumbi, endelea mbele. Hata kama unatambaa, endelea mbele. Don't ever, ever give up.
Nashukuru sana Madam Glory kwa maneno yako mazuri. Ilikuwa ni baraka sana kuwa na wewe hapa kwetu. We hope next time tukikuhitaji utakuwa free kuwa pamoja na sisi ili tuendeleze hili gurudumu la kubadilisha maisha ya vijana wenzetu na kuinspire jamii yetu. Nashukuru mtazamaji wa Jitambue Forum, mimi naitwa Pius Joseph. Mpaka wakati mwingine, ni kuombe tu kabla hatujamaliza kwamba Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nowadays wanasema social platforms, sio networks tena. Kwa endelee kutufuatilia kwenye platform zetu zote za mtandaoni. Lakini pia kikubwa zaidi uendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii neno subscribe unaliona linapita hapo chini, kuna sehemu ina alama nyekundu, lakini ukaweka na kale kakengele ili basi tunapokuwa tumeweka vitu vizuri kama hivi viendelee kukuelimisha, au sio? Nikutakia wakati mzuri tena na zaidi na zaidi, na nikwambie tu kwamba Tanzania ni nchi nzuri, Tanzania ni nchi yenye amani, Tanzania inatamanika, Tanzania inathaminiwa na Tanzania inakujali, na wewe uipende. Asante.